Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 14 hata ule wa 23. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia, sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele wako watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujulia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona. Basi Sauli akamwambia, vema, nitafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi, mkaniletee. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemi aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri, ambaye Bwana yu pamoja naye. Basi Sauli akampelekea Yese wajumbe, akasema, nipelekeeni Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo. Yese akatoa punda wa kuchukua mikate na kiriba cha divai na mwanambuzi, akampelekea Sauli kwa mkono wa Daudi mwanaye. Basi Daudi akamwendea Sauli, akasimama mbele yake, naye akampenda sana, naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake. Kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese, akasema, tafadhali mwache Daudi asimame mbele yangu, maana ameona kibali machoni pangu. Ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akashika kinubi, akapiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa, na ile roho mbaya ikamwacha.
Hallelujah. Discuss with your neighbor. Na hivi tumefunga kwa naamini tunaelewa vizuri kabisa. Discuss with your neighbor hiki ambacho tumekisoma hapa. Talk to your neighbor. Si mna prayer point ya leo? Prayer point inasemaje? Kila roho ifanyaje? Ini? Discuss with your neighbor. Our prayer today, hata maombi yetu ya leo hata hayachukui muda mrefu. Discuss with your neighbor. If you want to grow in faith, ni lazima uelewe neno la Mungu. Sasa mkijikuta wote mko empty empty, mmoja sasa amsomee mwenzake. Hallelujah. Hallelujah. Biblia inasema na roho safi au chafu ikatoka kwa nani? Kwa nani? Kwa nani? Nani? Roho chafu itoka kwa nani? Roho chafu itoka kwa? I want you to understand me very well. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unielewe kwa makini zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema na roho chafu ikatoka kwa nani? Yeah? So how could it be possible Mungu kufanya manufacturing of the evil spirit? Inawezekana vipi Mungu kutengeneza roho chafu?
Kuna Biblia, soma with questions. Soma kwa maswali. Roho mchafu anatokaje kwa Mungu? Na unapomzungumza Sauli, unamuaddress Sauli katika engo ipi, katika eneo lipi? Muulize jirani yako. Hapa Sauli unamdiscuss katika nafasi ipi? Unajua ni duniani tunavyoishi watu hawaheshimu nafasi za watu wengine. Ni hapa duniani tunavyoishi watu hawaheshimu nafasi za watu, lakini katika ulimwengu wa roho kinachomtambulisha mtu ni nafasi alionayo. Vita alionayo mtu kwenye ulimwengu wa roho ni vita ya kinafasi. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho wanapokuaddress, wanakuaddress kwa nafasi. Sawa? Mfano, mimi jina langu la kijijini ni Misungwi Mpangamcho. Sawa eh? Roho zinazotoka kwenye kiti cha nyumbani kwetu zinapo ni address, azini address kama Joni. Kwa sababu kabla sijaitwa Joni, jina la kwanza ambalo lilitangulia ni la Misungwi. Let us say, kuna kipindi kiliingia kila mtu akizaliwa mtu wa kike anaitwa Diana. Si ndio? Diana. Na kila anaitwa Diana kuna kitu ambacho mtu anaweza akaitwa Diana, listen to me very careful. Anaweza akaitwa Diana, lakini nia ambayo ili address aitwe Diana ni nini? Aliyemuita kila akimwangalia anamfananisha na umalikia. Sasa katika ulimwengu wa roho unaweza ukakuta katika madhabahu ya familia kuna kitu cha kimalikia. Kwa ile nia ya kumuita Diana ni sawa na angeitwa jina la kilugha ambalo lina maana ya umalikia. Kwa hiyo huyu mtu anapoita Diana, ile roho, listen to me very careful, ile roho kama kwenye hiyo familia kuna roho chafu ambazo Mungu aliamua ziwe ni adhabu kwenye hiyo familia kwa kipindi fulani, through the name, roho chafu zinaingia kwa mtu. Kwa hiyo huyu mtu anapopitia adhabu kwenye maisha yake, anakuwa anapitia kwa address ya jina. Maana jina ndio linakuwa limebeba nafasi ya nini? La kiutawala. Nirudie tena. Namaanisha hivi. Kwenye ulimwengu wa roho mtu atambuliki na kimo au rangi, anatambulikana na nafasi. Ndio maana hata baraka zinaenda kwa mtu kwa nafasi. Sawa eh? Hata baraka zinaenda kwa mtu kwa nini? Kwa nani? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nafasi. Sasa roho chafu siku zote ili imshambulie mtu waga inapiga nafasi alafu inampiga mtu. Na Mungu anapoachilia adhabu waga anaachilia adhabu katika nafasi alafu ndo inaenda kwa mtu. Mungu kama ameshambulia roho yake chafu, ameachilia adhabu kwenye uchumi. Elewa kabisa hiyo vita ya uchumi na kuwa si ya kwako. Kabla wewe haujapitia vita ya uchumi, ni kuna kiti kinachoitwa kiti cha uchumi kwenye familia. Kwa hiyo ni kiti cha uchumi kilishughulikiwa kwanza, alafu uharibifu kaenda kwa mtu. Talk to your neighbor. Kama utanielewa, maombi yako yatakuwa ni kelele. Understand.
Hallelujah. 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 I want you to understand me very well. Nataka unielewe vizuri kabisa. Unapoomba juu ya kama Mungu, mfano pastor anaweza akaja kanisani akasema I speak money. Sawa eh? I speak nini? Yeye anavyotamka I speak money, maana yake katika spirit yake lazima aielewe position, nafasi ya hela. Sawa eh? Na asili ya hela. Kama asipoelewa nafasi ya hela, anaposema I speak money, natamka fedha kwako, hakuna fedha itakayokuja kwako kama hajajua ana ndani ya spirit yake, hajajua anaposema anatamka pesa, anatamka katika nafasi ipi kwenye maisha yako. Ndio maana Biblia hakuna kitu ambacho kimeelezewa mara nyingi, lakini kimeelezewa kwa parable kama nafasi. So ukisoma hapa unaweza kuelewa tu ni roho mchafu alienda kwa Sauli. Lakini huyu roho mchafu alienda katika eneo lipi kwa Sauli? Alienda katika kiti cha kifalme ambacho Sauli ndo alikuwa ni mfalme. Kiti ni nafasi ambacho kinakuwakilisha wewe. Ndio maana uharibifu mwingi kwenye ulimwengu wa roho waga hauendi kwa mtu kwanza, waga unaenda kwenye kiti. Hallelujah. Hallelujah. One friend of mine alipata nafasi ya kiutawala. Kwa hiyo na mimi nikawa ni mmojawapo watu ambao nimempongeza kwamba congratulations indeed, umepata nafasi ya kiutawala ukiwa na umri mdogo, kila la heri. Kwa hiyo kabla hajaenda kukaa kwenye kiti, alikuwa na mipango mingi sana sana sana, kama nikifika nitanyosha hivi, yani mimi nikifika nitafanya hivi, nitanyosha hivi, nitanyosha hivi, nitanyosha hivi. Nikamwambia congratulations. Akaenda ndani ya wiki 3 akanicheka, akaniambia bila ibada sitoboi kwenye hii nafasi, kwa sababu mimi ndo hali imezidi kuwa mbaya ya kiofisi kuliko walioondoka. Shida haikuwa kwake kabla hajakaa kwenye kiti. Alipoenda kukaa kwenye kiti ni kuna roho chafu ambayo imeachiliwa kwa mfumo wa kiadhabu kwenye iko kiti. Unapoombea uchumi wako mwaka huu 2024, unapoombea iwe ni ndoa, unapoombea iwe ni afya, shughulika na nafasi ambayo imebeba iko kitu, kwa sababu uharibifu unapokuja kwako hauji tu kwako, lazima pawepo na networking, lazima pawepo na connection, lazima ianzie kwenye nafasi ndio inakuja kwako. Hallelujah. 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 Talk to your neighbor. Hem, jadili naye, njoo kielezea kidogo tu. Huku watu wangu wa music wakijiandaa, huku watumishi wa Mungu kwenye music, kwenye vyombo wakijiandaa. Tunaenda kuomba muda si mrefu. Our prayer today is very simple. But I want you to understand. Okay, labda nikuulize swali hili hapa. Sawa eh? Ushawahi kujiuliza kwa nini breadwinner wengi? Kwa nini watu wengi ambao ni msaada mkubwa kwenye familia aidha wanakufa mapema au hawapendwi? Ushawahi kujiuliza kwa nini?
Eti kwa nini? Au ushajiuliza kwa nini unakuta kwenye familia labda ni watoto wa pili tu shule zinagoma? Alafu unakuja kwa mtoto wako unasema, Mungu namleta mtoto wangu, yeye shule haitagoma. Oh, roho mchafu toka kwa mtoto wangu. Na roho mchafu naye anakuangalia kwa macho ya blue na mekundu. Hautakiwi kuombea elimu, ombea nafasi kwamba huyu ni mzaliwa wa pili. Kwa hiyo ile roho chafu ambayo waga inaenda kwenye nafasi ya mzaliwa wa pili, kwangu, kwa mtoto wangu, isiwe na nafasi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ushawahi kuona rais anapokuwa anaongea na taifa, lazima kwenye podium yake pale pawepo na bendera. Kama ni Tanzania lazima pawepo na ile alama, sio? Kwa nini? Au lazima nyuma pawepo na bendera yake ya taasisi ya kiutawala, ya muhimili na ya nchi. Hata kama yuko nyumbani kwake lazima bendera ziwepo, alafu atoe state statement. Kwa nini? Anazungumza akiwa katika nafasi. Kwa hiyo akikosea pale kuzungumza, inakuwa sio fulani amekosea, rais amekosea. Ikiwa kuna kitu ambacho walokole shetani anatuchezea kiatu, ni kutokutambua namna ya kushughulika na vurugu tulizo nazo. Issue sio kuomba, issue ni kugundua ya kwamba kwenye kesi hii na address kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa roho mchafu akaenda kwa nani? Kwenye kiti cha nani? Cha Sauli. Ugomvi haukuwa kwa Sauli. Ugomvi ulikuwa kwenye kile kiti kwenye nyumba ya kina Benjamini. Sababu wakina Benjamini walikuwa hawaruhusiwi kuwa wafalme, lakini Mungu aliamua kuvunja sheria, akaamua ainue mfalme. Kwa hiyo Sauli alipokosea, maana yake ni kiti cha nyumba ya Benjamini ndicho kilichokosea. Biblia inasema ile roho mchafu alipoenda, ikabidi atafutwe mtu anayejua kupiga kinanda, kinubi. Na kinanda kilipokuja kikapigwa, maandiko yanasema roho chafu ikaondoka. Maana yake roho chafu ikaondoka. Maana yake ni hii. Kuna namna nafsi yako ikipokea ara za mziki wa kiibada, roho chafu haiwezi ikakaa kwako. Kuna namna roho yako ikipokea ara ya kiibada, maana yake Mungu anapenda sifa kwenye nafasi yake. Ndio maana unapoenda kumwaddress Mungu kwenye maombi yako, hakikisha maneno haya hayaondoki kwenye kinywa chako. Neno la kwanza, I praise your name, nalisifu jina lako. La pili, Mungu asante kwa ajili ya pendo lako. La tatu, Mungu asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu. Kingine, lazima uombe Mungu asante kwa ajili ya damu ya Kristo Yesu. Maana yake Mungu anaelewa unapoiaddress damu ya Yesu Kristo, hauiaddress kufunike kama blanket lako. Unaiaddress ya kwamba ndio damu iliyofanya reconciliation, ndio damu iliyofanya upatanisho kati ya nafsi yako na yeye. Leo nataka nafsi zetu zikamwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kila evil spirit kwenye nafasi yoyote iliyokushikilia itaenda kuondoka. In the mighty name of Jesus. Adam na Eva walipokosea kwenye bustani ya Eden, Mungu hakumpiga Adam, Mungu hakumpiga Eva, Mungu alipiga nafasi. You want money? Nafasi. Afya njema? Nafasi. Uzao? Nafasi. Simama hapo ulipo. Kamda ni kamchache leo. When we stand up, kuna scripture nitaisoma. Nataka tujaribu njia hii ya kuomba. Hatujaribu, tunafanya njia hii. Bwana Yesu asifiwe. Let me Nikwambie kitu. When you worship, unapoabudu, kabla haujafungua kinywa chako, listen to me, kabla haujafungua kinywa chako unapoabudu Mungu, kitu cha kwanza ambacho kina nguvu ni utayari wa moyo wako kwa yule unayemwabudu. Nirudie tena, unapoabudu, kabla haujafungua kinywa chako, kabla hujasema nakupenda, nakupenda, nakupenda Yesu, yani kabla hujatoa maneno, kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kikamatwe na nguvu za Mungu ni moyo wako. Utulivu katika moyo wako ni unatakiwa sana. Ndio maana ni rahisi mtu kuomba, lakini sio rahisi mtu akaabudu. Ni rahisi mtu akaomba, lakini sio rahisi mtu akaabudu. Kwa sababu shetani anajua unapoomba unazungumza. Unapozungumza maana yako unapeleka taarifa. Kwa taarifa unavyoipeleka ndani yako unakuwa una imani ya kwamba Mungu ameipokea akaijibu au asijibu. Lakini unapoabudu ni mawasiliano yako binafsi kati ya yeye unayemwabudu na moyo wako. Kwa hiyo kama ni mawasiliano yako binafsi, karabasataya, huyo ambaye unamwabudu, kama una mawasiliano naye binafsi, ni lazima akusikilize. Na ishara ya Mungu kusikiliza katika kuabudu ni nguvu zake kushuka na kuweka kituo ndani ya nafsi yako. Ndiko pale unakuta ya kwamba nguvu za Mungu zinamshukia mtu, na kama kuna roho chafu yoyote inaondoka. Our prayer today is not necessary roho chafu kuwepo ndani yako, ila nataka umwabudu Mungu. Wengine wanataka kumwabudu Mungu, utakuwa unapokea breakthrough yako, upenyo wako, majibu yako. Wengine watakuwa wanamwabudu Mungu, zile evil spirit zitakuwa zinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka leo tuna address position. Nafasi. Nafasi. Biblia inasema hivi: Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia. Hii ni siri ya ajabu sana. Yuda, ndugu zako watakusifu. Yuda, ndugu zako watakusifu. Maana yake they'll give you praise. Watakuimbia. Yuda, ndugu zako watakusifu, na ndugu zako wanapokusifu, na mkono wako utakuwa kwa adui. Kuna nyimbo unapozimba, unapomuaddress Mungu kwa hizo nyimbo, kwa Mungu hizo nyimbo zinabeba sifa. Nisikilize, nyimbo ya kumsifu Mungu sio lazima iwe ya kucheza. Kwa hiyo unapomuaddress Mungu kwa kumsifia, maana yake mkono wa Mungu unaenda kwa adui zako. Mwambie jirani yako nilichosema. Hapo ndiko anasema na ndugu zako watakuinamia. Maana yake katika sifa ambazo watazileta kwako, na mkono wako kaenda kwa adui zako, ndugu zako wataabudu. Ndugu zako wataabudu. Sema Baba, katika jina la Yesu Kristo, siku hii ya leo, moyo wangu na kuadhimisha, moyo wangu na kutukuza, moyo wangu na kuadhimisha Bwana, moyo wangu na kutukuza. Siku hii ya leo nitwae hivi nilivyo, utwae moyo wangu jinsi ulivyo. Kuna matatizo ambayo Mungu yako kwenye nafasi, na mimi siku hii ya leo moyo wangu unaanguka mbele ya uso wako. Nahitaji nikusifu, nahitaji nikuabudu, na kila tatizo ambalo liko kupitia adui anitafutaye liweze kushughulikiwa na wewe leo. Pokea heshima ya Bwana, pokea sifa ya Bwana. Worship the Lord. Nyosha mikono yako juu.
Nyosha mikono yako juu. Listen to me. Nilichokupa leo ni siri kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. I know right now kuzimu wametaharuki. I know right now kuzimu wametaharuki. Na dakika 35 tuna wewe hapa. Najua muda huu kuzimu wametaharuki. The secret nilokupa ni siri kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Yuda anaambiwa, they will praise you, they will praise you. Watakapokuwa na kupraise, watakapokuwa na kusifu, na mkono wako utaenda kwa adui zako. Oh, baba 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 shandaramasa. Ikaraba shandaramasa ndaраmasaya. Robo shakaraba shandaramasa ndaramanda ramasanda ramanda yamanda. Jitarabasaya. Nasikia kuitwa taratibu kabisa, ala za muziki ziwe juu.
Nasikia kuitwa na sauti yako ni safiwe kwa damu yako kwako nasikia kuitwa na sauti yako safiwe kwa damu yako kwako nimesogea tini pako ni safi kwa damu yako kwako nimesogea Bwana, nimesogea chini pako Bwana, chini pako unisafie, ni safi kwa damu yako ngiko kwako, yako ngiko kwa Yesu, nimesogea Bwana, nimesogea
Jesus, Jesus.
chini pako Bwana, kwenye amani ya kweli. Unisafi, unisafi, yakuangikwa kwako, yakuangikwa kwako. Sema ni mnyonge kweli, ni mnyonge kweli, umenipa nguvu, umenipa nguvu, ulivyonisafisha, hivyo nisafisha taka, Timilivu Jamananamaya, nimesogea Bwana Yesu leo, nime mtini pako Bwana, kwenye amani ya kweli, unisafi, unisafi ya kuangikwa kwako, ya kuangikwa kwako tena Bwana, nimesogea, nimesogea mtini pako Bwana, mtini pako Bwana. Unisafi Bwana, unisafi Bwana, ya kuangikwa kwako, ya kuangikwa kwako Yesu, nimesogea Bwana. Aya sapayana nama nchini pako, kwako Bwana Yesu, unisafi Bwana, unisafi Bwana, yeah, Bwana, ya kuangikwa kwako Bwana, nimesogea. Yapaya palaraba zepaya namaya. Ay, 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 ay. We raise a voice to you, Jesus. Yepakataya bararabasaya. Yesu unisafi Bwana. Yepakataya babala kamanea. Yesipataya baba. Yakwangikwa kwako. Yakwangikwa kwako. Yeah, nimesogea Bwana, nime. Yepakataya baba basaya maya. Ay, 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 ay. Hebu inua mikono yako pale ulipo sasa. Atakaya baba sepaya nanama. Unisafi, unisafi Bwana. Apakaya Bwana, yakwangikwa kwako, yakwangikwa kwako. Nimesogea Bwana Yesu. Akataya baba bachea. Chini mwako, kichuni pako Yesu unisafi. Ekataka baba saya. Yakwe. Aya baba baba baba. Nimesogea, nimesogea Bwana. Arabasepaya, nimesogea Bwana. Yesu unisafi. Aya ni safi. Hey. Ya kuangikwa kwako, ya kuangikwa kwako. Nime aya sataka baba baba kwako Bwana. Yesataya unisafi Bwana. Asha ya kwangi kwa kwako, ya kwangi kwa Rikotaramateka yesikataya manda aribobosapaka. Inua ibada yako sasa, inua ibada yako sasa. Isotaka pakata yesimataya bara yekotaya manda ribobobosakapa ribosataya baba rikotaya manda. Intercede in the spirit now. Intercede in the spirit now. Yera papa pasata. Iro baba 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 rekotara mama ribobo sapaka rimotaya. Ipo nguvu ya Bwana sasa. Inua ibada yako, inua ibada yako, inua ibada yako. Yesataya mandoza, yesataya mandoza, rikopopoposa, ribobobosaya, ripata, yesikata, rimosa, ripoka, yepataya. Arusataya mandara baba, rusataka baba baba baba. Inua ibada yako sasa, inua ibada yako sasa. Yuko hapo Bwana, yuko hapo Bwana, ameshuka kama moto. Yesataya baba baba, rikotaka babasa, asipaparabasataya. Ay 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 ay. Wait. Arabasataka baba baba. Yuko hapa anajibu kwa moto. Yuko hapa anajibu kwa moto. Yuko hapa anajibu kwa moto. Asetara baba bakapa. Ribobosa pakata. Ribosa parabasha. Yekona yekona yekona. Yekona yekona nanaya. Ah! Kwenye ibada huwa anashuka. Kwenye ibada huwa anashuka. Yese papa papa. Riko toro baba baba. Riko tara baba.
Nasikia kuitwa.
Riso tara mandera.
Nasikia kuitwa.
Yesa pakataya baba.
Nasikia kuitwa. Nasikia kuitwa. Ushers be everywhere. Nasikia kuitwa, nasikia kuitwa. Nasikia kuitwa. Nasikia kuitwa. Nasikia kuitwa. Nasikia kuitwa. Nasikia kuitwa.
Aye.
Nasikia kuitwa.
Tumesogea.
Nasikia kuitwa.
Arataka baba. Chini pako. Unisafi Bwana. Erataraka baba sea. Asha. Yesikapaya mandarama. Yesu nime sogea. Yesataya mandoza. Ah, chini pa Yesu uni Asha yako yanime Arusha tayamanda Arusha pakataya baba Unisa Yesipotaya baba baba Yekona na na maya Ratakataya baba baba baba. Inua imani yako sasa. Isotaya mandalana. Isotaya baba baba.
Worship him. Worship him.
Rikotaya mandea.
Worship him. Worship him. Worship him. Worship him. Nasikia, nasikia, nasikia.
Yeah.
Sataranama. Chini pako. Unisa. Asha. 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 Glory, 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 glory. Glory to you.
Here we are.
Yes, Opaya, mama, mama, mama. Uko. Yes, Opaya, mama, mama, mama.
Worship him. Worship him. Watu wa music, wapiga vyombo, tubaki na ala ile ile nasikia kuitwa. And Eric, baki na ile ala ile ile nasikia kuitwa. Nyosha mikono yako juu. Tulipokuwa tuna worship in the spirit, tulipokuwa tunaabudu in the spirit, Mungu akaniambia tunapoenda kuabudu tena nasikia kuitwa. Kuna watu 15 hapa. Kuna watu 15 hapa. Wasaidie huyo. Kuna watu 15 hapa. Viti vyao kwenye maisha vyao vimeshikwa na adhabu. Maisha yao yanateswa na adhabu. Maisha yao yanateswa na adhabu. Maisha yao yanateswa na adhabu. Wasaidie pale. Mungu ameniambia kuna watu 15 hapa, maisha yao yanateswa na adhabu. Tunapoenda kuimba nasikia tena kuitwa. Damu ya rehema itaenda. Damu ya rehema itaenda kwenye hizo adhabu. I know warobosakata. Yada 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 yada. Yada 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 yada. We praise you, we praise you, we praise you. We praise you, we praise you, we praise you. Nasikia kuitwa, nasikia kuitwa. Ushers be everywhere. Nasikia kuitwa. Nyosha mikono yako juu.
Nasi kia kuitwa yena na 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 kwa sauti yako
Nasikia kuitwa. Oh my Jesus. Mama, mama, mama.
nika safiwe kwa damu yako jikwa kwako nasikia kia kuitwa Yesa palabada kamandira namaya Arusha paya mandalabasata nikasafiwe etona na namaye etona na namaye gikwa kwako.
Today, my Lord, we want to worship you. Today, my Lord, we want to worship you. Today, we want to worship you, my Father. Father.
Come on, sing one more time. Nasikia kuitwa arapasataladababana. Wapo watu wanaitwa na sauti ya Mungu jioni ya leo. Wapo watu wanaitwa na sauti ya Mungu jioni ya leo. Arusha taya mandalaba niko asuparababa satayama Yeso kataya mama yako yako no mwambie nimetokea mtini pako Arusha para baba sepanana uni asha yakwangi kokoko nimesogea Bwana Arusha palada basebara manana yekona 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 nana ni pale kitini pako Bwana yesitana nana mae Kwa kwako Bwana. Sema unisa. Aye. Umenipa nguvu Bwana.
Ni mnyonge, ni mnyonge, rudia hapo, ni mnyonge, ni mnyonge, ni mnyonge.
Yoni safita ni utimilivu. Timilivu. Nime Arusha palaba basefaya. Aye, aye. Unisa. Inua ibada yako sasa. Inua ibada yako sasa. Alapasala kabara babasha.
He's here, he's here, he's here. Yuko hapa, yuko hapa.
Isotoro dobobo sokotayamanda. Yesa paradarabase. Ikotaramanda rababaka.
Worship him.
Oriamataraba.
Worship him.
Asha.
Worship him. Worship him.
We praise you. We worship you. We praise you. We praise you. Oh, na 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 na.
Worship him, worship him, worship him, worship him, worship him, worship him, worship him. Aripano, he's here, he's here.
Asha!
Worship him, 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 worship him.
Asha!
Darkness is going, darkness is going. Worship him, worship him, worship him, worship him, worship him, worship him.
Remains again.
There is the power. When you worship in the spirit, when you worship in the spirit, unapoabudu katika roho na kweli, unapoabudu katika roho na kweli, you receive your miracle, you receive your breakthrough, you receive your breakthrough.
Sunipa. Asha! Safi
What do you worship? What do you worship? Worship him, worship him, worship him. Worship him today.
yakwake kwa
Worship him, worship him, worship him. My Father, worship him, worship him.
Aratababa kaya manala Yeso toro bobo sakaya.
He need your worship, he need your worship. Worship him, worship him, worship
Riko sanana maka. Yeso tarababa. You are holy Jesus. You are holy Jesus. Arusha palabasa. Yeso tarana mama.
Worship him.
Yukotoro bobo so.
He's here. He's here.
Sha.
He's here. Alichoniambia, aliniambia wakaniabudu tu.
Arababa baba na
Wara baba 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 baba.
Ya na
Wara baba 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 baba. Worship him, worship him, worship him. Worship him, worship him.
Arusha palakatara baba kosaya.
Worship him, worship him. Worship him.
Arusa palada bakatosaya. Yesotarana mama. Worship him, worship him. Worship him, worship him. Asuta pakaya. Yesotaya manda.
Worship him.
Ah, yeah.
Mlioko kwenye viti hakikisha umesimama. Worship him.
Yuko na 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 ma.
Mlioko kwenye viti simama juu.
Yuko na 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 na. Yeah.
Worship him, worship him, worship him. Worship him, worship him. Worship him, worship him. He's a Karabata. Worship him, worship him, worship him.
Otaya baba saya mandalama. Osataya bakataya mama.
Worship him, worship him.
Yero toro bobo saya mama.
Worship him, worship him. Worship him, worship him, worship him.
Whoa.
He's coming to a problem. He's coming to a problem. He's coming to a problem. He's visiting you now.
You know, no, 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 no.
He is visiting you right now. He's coming to a problem.
Yeah.
He's coming to a problem. He's coming to a problem. He's coming to a problem. Anakuja kwenye shida yako. Anakuja kwenye
Yeah.
Kotaya mandaraba, Esotaya baka, Oriama talabakora, ay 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 ay.
Nyosha mkono wako wa kulia juu. Wa kulia tu. Nyosha juu mkono wako wa kulia tu. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Something is happening right now. Nyosha mkono wako wa kulia tu juu. Nyosha tu mkono wako wa kulia juu. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Ah. Nyosha tu mkono wako wa kulia juu. Ah. Ah, lipano Yesu. Makanaka. Makanaka, makanaka, makanaka. Makanaka, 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 makanaka. Nyosha tu mkono wako juu, nyosha tu mkono wako juu wa kulia. Kuna kitu kina take over right now. Nyosha tu mkono wako wa kulia. Nyosha tu mkono wako wa kulia. Kuna kitu Mungu anakifanya kwenye roho yako sasa. Kuna kitu Mungu anakifanya kwenye roho yako sasa. Kuna kitu Mungu anakifanya kwenye roho yako sasa. Nyosha tu mkono wako wa kulia juu. Kuna kitu Mungu anakifanya in your spirit. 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 Nani kama wewe Yesu Mkombozi, Mfalme mkuu.
Takatifu, nani kama wewe, nani kama wewe,
Mkono wa Mungu unaenda kwa adui zako sasa. Mkono wa Mungu unaenda kwa adui zako sasa. Worship in the spirit. Yesu, Yesu.
Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu,
Mfalme, mfalme. Mfalme.
Yesu Mwokozi, na mfalme mkuu taka, nani kama wewe, nani hata na maseradaba. Yesu uko hapa Bwana, uko hapa Bwana. Yesu Mwokozi, mfalme mkuu, amana anana. Yesu asata kapayana nama, mfalme mkuu takatifu, ale Yesu, Yesu, wewe ni mfalme, hakuna kama wewe. We declare, we say yeah. Arusha pakata ya mama, Rizotaria matokata, Yesu kapaya mandalama. Mwite wewe ni Mwokozi, unakomboa sasa Bwana. Mwite Yesu, yeah, mfalme mkuu, mfalme mkuu, mwite Yesu. Ale nama, aye nama, wewe mwite Yesu, ni Mwokozi, mfalme, mfalme.
Huo mkono wako wa kulia nyosha juu. Nataka Mungu Tena point of your need. Katika wingu lilioko hapa, my prayer is very simple today. Nyosha mkono wa kulia juu. There is a secret behind your hand. Kuna siri kubwa sana nyuma ya huo mkono wako. Na leo Mungu anaenda kutumia huo mkono wako kufufua hitaji ambalo limezikwa ndani ya moyo wako. Mungu anaenda kutumia huo mkono wako wa kulia kufufua hitaji lako liliozikwa ndani ya roho yako. Kuna watu wengine hapo watalia kwa uchungu ambao hawajawahi kuwa nao. Na kuna watu wengine evil spirit is in land zitawaachia. Father, in the mighty name of Jesus, me as your servant, Lord, I know the secret behind that hand. Mungu, mimi najua siri iliyoko nyuma ya huo mkono. With the voice of authority today, with the voice of authority, Mungu anapoenda kugusa kwenye vifua vyao, kwenye roho zao, point of the need. Mungu, kuna uhitaji kwenye maisha yao ambao Mungu umesaulika, umezikwa, lakini kumbe ndio uhitaji ambao mwezi wa 4 unatakiwa uwepo kwenye maisha yao ili waweze kwenda kwa haraka, ili waweze kukimbia kwa kasi. In the mighty name of Jesus. Weka huo mkono kwenye kifua chako, weke, weke, weke. Weke mkono wa kulia, weka. Yes. See what is happening now. See what is happening now. See what is happening now. Wasaidie, wasaidie, wasaidie. Kwenye kifua chako, kwenye kifua chako. Kwenye kifua chako. Nasikia hili neno linasema. Nasikia neno hili linalosema ya kwamba katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Fufua kazi iliyozikwa miaka na miaka. Fufua kile ambacho mwezi wa 4 ndicho chenye utambulisho kwao. Fufua kile ambacho April, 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 mwezi wa 4, mwezi wa 4, mwezi wa 4, mwezi wa 4, mwezi wa 4. Jesus. Yes. Kuna kitu Mungu anakifufua ndani. Kuna kitu Mungu anakifufua ndani. Wewe ndio Yuda. Kuna wakina Yuda hapa ambao ndugu zao watawasifu. Kuna wakina Yuda hapa. Kuna wakina Yuda hapa. Kuna wakina Yuda hapa. Kuna wakina Yuda hapa. Yada, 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 yada. Yada, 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 yada. Yada. Kuna wakina Yuda. Kuna wakina Yuda. Kuna wakina Yuda. Kuna wakina Yuda hapa.
Sitaki matajiri. We John, John, sitaki matajiri.
Utoe kwenye kifua mkono wako, onyesha tena juu. My prayer today is very simple. I'm looking for the point of your need. I'm looking for the point of your need. I'm looking for the point of your need. I'm looking for the point of your need today. I'm looking for the point of your need today. I'm looking for the point of your need. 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 Nyosha mkono wako juu. I'm looking for the point of your need. Nyosha mkono wako juu wa kulia. Father, mara ya pili Lord, wanapoenda kugusa kwenye vifua vyao, Kuna mahitaji ambayo Mungu hata wao hawajawahi kuyawaza ya kwamba hiyo ni prayer point kwenye maisha yao. Mungu, kuna prayer point ambayo hata wao hawajawahi kuwaza ya kwamba iko ndio kitu ambacho kitabadilisha maisha yao. Baba aga huhitaji prayer point 20 ubadilishe maisha ya mtu. Bali Mungu aga unachokihitaji ni uguse point of the need of the person. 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 Father Lord, in the mighty name of Jesus. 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 Mara hii ya pili wanapoenda kugusa. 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 Fufua ile kazi ya fedha. Fufua yale mashimo ya fedha. Fufua yale mashimo ya fedha yaliyozikwa. Fufua yale mashimo ya fedha yaliyozikwa. Mara ya pili, touch, touch, touch. Gusa, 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 gusa. See what is happening now. Where is your point of your need? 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 Power, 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 power. Power of the Lord, power of the Lord, power of the Lord. Nguvu ya rehema inapita. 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 Mungu ananiambia kuna watu ndani ya roho zao, there is no hope. There is no hope again. Hakuna tumaini jipya tena kwao. Mungu ananiambia nataka itengeneze hiyo mioyo, maana ana kazi nayo kubwa. Anataka itengeneze hiyo mioyo, maana ana kazi nayo kubwa. Usijali kwa habari ya umri, usijali kwa habari ya umri. Mungu angalii miaka, Mungu anaangalia siku. Don't worry about the age. Don't worry about the age. Don't worry about the age. Usijali umri. Mungu anaangalia siku, anaangalia siku, anaangalia siku. Touch in your heart. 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 What is your need today? What is your need today? What is your need today? Yamkini kile ambacho unaona wewe ni hitaji sio hitaji. Yamkini kile ambacho unaona ni hitaji sio hitaji. Yamkini kile ambacho unaona wewe ni hitaji sio hitaji. Yamkini wewe unachokiona ni uhitaji sio uhitaji. What is your need today? Nasikia hii ndani yangu. Mungu anainua wanyonge. Kuna watu Mungu anawaondolea unyonge. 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 Kuna watu Mungu anaondolea unyonge. Unyonge unaondoka. Unyonge unaondoka. Unyonge unaondoka. Unyonge unaondoka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kuna watu Mungu anaondolea unyonge. Nyosha mkono wako juu mara ya mwisho. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba,
Mwambie tu Mungu, you are my father. Just tell him you are my father. Mwambie tu. Mwambie wewe ni baba yangu, mwambie wewe ni baba yangu, wewe ni baba.
wewe ni Baba, wewe ni Baba, Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, unatupenda. Wewe ni Baba, ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, unatupenda.
Mwambie wewe ni baba yangu, wewe ni baba yangu, wewe ni baba, wewe ni baba, wewe ni baba, wewe ni baba, wewe ni baba.
Wewe ni Baba,
Mwambie wewe ni baba yangu.
wewe ni Baba, ni Baba, wewe ni Baba,
Mwambie wewe ni baba yangu. Mwambie wewe ni baba yangu.
tunakupenda Baba,
Mwambie wewe ni baba yangu.
wewe ni Baba,
Yatosha, mwambie wewe ni baba yangu. Yatosha, mwambie wewe ni baba yangu.
wewe,
Tell him you are my father.
wewe,
Tell him you are my father. Tell him you are my father.
wewe ni Baba.
Tell him you are my father.
Aropakaya barabatea mana. Wewe ni Baba ya, wewe ni Baba,
Tell him you are my father. Tell him you are my father. Tell him you are my father.
wewe ni Baba,
Tell him you are my father. Yes, receive the double touch.
wewe ni Baba,
Tell him that you are my father.
wewe ni Baba,
Tell him, mwambie God, you are my father. Mwambie God, you are my father.
wewe ni Baba,
Mwambie you are my father. Mwambie you are my father.
wewe ni Baba, wewe ni Baba,
Yes, promotion, promotion. I uplift you, I uplift you, I uplift you, I uplift you. Mwambie you are my father. Mwambie you are my father. Mwambie you are my father.
wewe ni Baba,
Mwambie you are my father. Mwambie you are my father. Mwambie you are my father. Mwambie I depend on you, you are my father. Mwambie you are my father. Mwambie you are my father. You are my father. Napochoka kuona wewe unaona. You are my father. Napofika mwisho, wewe unanishika mkono. You are my father. You are my father.
wewe ni Baba,
You are my father. You are my father. When my spirit is down, you are my father.
wewe ni Baba,
When I'm fed up, you are my father. In everything, you are my father. You are my father. Tell him you are my father. Tell him you are my father. Tell him you are my father. Mwambie wewe ni baba yangu. Mwambie wewe ni baba yangu.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe Baba,
Katikati ya maswali niliyo nayo, you are my father. Katikati ya maswali niliyo nayo, you are my father. You are my father. You are my father. Oh, you are my father. You are my father.
wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, Baba yangu,
You are my father. You are my father. You are my father. You won't leave me. Hautaniacha kwenye hali yoyote. You are my father. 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 You are my father.
ni wewe unaniponya, ni wewe, ni wewe Baba, wewe Baba,
I worship you today. Wewe ni baba yangu. Wewe ni baba yangu. I worship you today. I worship you today. In the middle of the battle, you are my father. Nikiwa njia panda, you are my father.
ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba.
You are my father. You are the source of my anointing. You are the source of my mantle. You are the source of my power. You are my father. You are.
Ay, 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 ay. Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba.
Oh. Mwambie ni wewe.
Ora mazema na maya.
Mwambie ni wewe leo.
Wewe,
Mwambie ni wewe.
ni wewe, unatuponya.
Mwambie ni wewe. Mwambie ni wewe. Mwambie ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe Baba.
Ni wewe. Ni wewe.
Wewe, wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Baba. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe, wewe Baba, ni wewe, wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, unatupenda, unatuponya, wewe, ni wewe, ni wewe.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ni wewe today. Ni wewe today. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ni wewe. Ni wewe Baba. Ni wewe, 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 wewe. Ni wewe mwezi wa nne, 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 ni wewe mwezi wa nne.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, e Baba, ni wewe Baba, wewe, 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 Baba, wewe, unatupenda, unatuponya, yeah.
I won't fail, I won't fail, I won't fail. I won't fail. I won't fail, I won't fail. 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 I won't fail.
Wewe,
In anything I won't go down. In anything I won't fail. Oh, Patarabasata.
ni wewe Baba, wewe,
Ni wewe Baba. Ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba. Ni wewe Baba, ni wewe Baba.
ni wewe Baba, unatupenda, unatujali, ni wewe.
Nyosha mikono yako juu. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Weka mkono wako kwenye kifua chako. My prayer today sio katika ule uhitaji unaofahamu. Ni katika ule uhitaji ambao adui amekufunga macho kwa muda mrefu. Haujawahi kuona kwamba huo ni uhitaji wako. Listen, when you see us, Mungu ametuita, we have been through a lot. We have been through a lot. We have been through a lot. Lakini katika yote ambayo tunapitia na tuliopitia, kitu kimoja ambacho nimejifunza kwa Mungu, kumwambia ni wewe Baba. Mwezi wa 4 lazima upate reward. I see your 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 reward. Let me tell you something. Kila njia ngumu uliopita, iwe the end of 2023 na katika mwanzo wa mwaka huu, kila njia ngumu uliyopitia, mimi one thing I see in your life, I see the reward. I see the reward. I see the reward. Ninaona tuzo kwako. Ninaona tuzo kwako. I speak reward. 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 One day my father, when I was talking to him, wakaniambia one statement too. You are the best. You are the best. I'm telling you, hata kuniombea. Aliponiambia tu, you are the best. You are the best. You are the best. Ah, nilinyanyuka with the joy, with the joy, with the joy. Kwa na mimi napokuambia I see your reward, you have to celebrate. Napokuambia naiona tuzo yako mwezi wa 4, you have to celebrate. You have to celebrate. I see your reward, I see your reward. I see your reward, I see your reward. Ninaona tuzo yako. Ninaona taji lako. Ninaona taji lako. I see your reward. Receive it. Receive it. You are the best. You are the best. Wewe ni bora, wewe ni bora. Wewe ni bora. Listen to me.
Miguu ya kuku waga haiuzwi gharama. They are very cheap. Na watu wanaamini miguu ya kuku waga inauzwa kwenye sehemu ambazo wanaishi watu maskini. Lakini let me tell you something. Heshima ya kuku ipo katika miguu iliyombeba. Kuna watu hawajawahi kuheshimu hatua zako kwenye maisha yako. Kuna watu hawajawahi kuheshimu hatua zako kwenye maisha yako. Kuna watu hawajawahi kuheshimu hatua zako. They always see you as the poor. Wanakuona kama mtu maskini, wanakuona kama mtu baki, wanakuambia we love you, but behind your back wanakuzungumza vibaya. Lakini mwezi wa 4 Mungu ana prove failure kwao. Mungu ana prove failure kwao. Mungu anaonesha ya kwamba wewe una thamani kwenye hatua. Receive the reward, receive the reward, receive the reward. I know a lot of things about life. Siwezi nikajua vyote, but kuna part of life I know. One part of life I know. Wenye hatua siku zote hawaheshimiki. Wenye hatua siku zote hawapewi alama. One thing I know about life. One thing I know about life. One thing I know about life. Giant people, they always cry. Giant people, they always cry. Giant people, they always cry kazini. Wanalia kwenye familia. Good people, they always cry. Good people hawapati appreciation. Lakini Mungu amenituma mimi niliye mtumishi wake nije nikwambie, miguu ya kuku ndio inambeba kuku. Miguu ya kuku ndio inambeba kuku. Mwezi wa 4, mahali popote walipodharau hatua zako, mwezi wa 4 maamuzi yakafanyike, maamuzi yakafanyike. Hatua za Mungu zina wewe. Receive the reward, receive the reward in the mighty name of Jesus. I wish you could feel this power. Oh, I wish you could feel this power. I wish you could feel this power. I wish you could sense this power. I wish you could breathe this power. Natamani ungevuta hewa ya nguvu ambayo iko hapa. The power of God is with us. The power of God is with us. Welcome. Welcome to the deliverance. Welcome to the healing. Welcome to the prophetic. When it is your time, it is your time. Pokea tuzo yako. Pokea maua yako. Pokea taji lako. In the mighty name of Jesus. Watu wote walimchukulia kawaida Daudi, lakini ndio aliyeitwa ili roho chafu. Listen to me. Ndio aliyeitwa ili roho chafu iondoke kwa mfalme. Kuna watu wanakuchukulia kawaida, kuna watu wanakuchukulia kawaida, kuna watu wanakuchukulia wewe ni mtu wa kawaida. But listen, under the voice of authority, under the influence of the Holy Spirit and under the voice of authority, chini ya sauti yenye mamlaka, mwezi wa nne, mwezi wa nne, welcome April, karibu mwezi wa nne. Wewe ugambo watakutafuta, watakutafuta. Wewe ndio mwenye solution, wewe ndio mwenye solution, wewe ndio mwenye solution. Receive the solution. Pokea majibu, pokea majibu. Wewe ndio mwenye solution. Nyosha mikono yako juu. Listen to me very careful. When I speak, very simple. Lakini vitu vinapotokea they are real. Naposema mwezi wa nne unaenda kuvalishwa taji, I know God is going to give you the reward. Mwezi wa nne kwenye kinywa chako utamtukuza sana Mungu kuliko kuelezea challenge you have. Jumatano ijayo will go deeper and we'll see the way the power of God will come down. We'll go deeper. Amen. Mwezi wa nne unapokea reward yako. Unapokea tuzo yako.
Listen to me, kila anayepewaga nishani ya heshima, anayepewaga tuzo, waga anavalishwa taji, waga anapewa maua ya pongezi. Unaenda kuvalishwa na maua pia. Mwezi wa nne, mwezi wa nne, mwezi wa nne, kule ambako waliona hatua zako hazina maana yoyote, Mungu anaenda kuonesha thamani ulionayo. Mungu anaenda kuonesha thamani ulionayo. I bless your name, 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 I bless your name. Mwezi wa nne, Mungu anaenda kutengeneza disaster ambayo mwenye solution ni wewe. Sema kwa sauti, I'm the problem solver. Sema kwa sauti, I'm the problem solver. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani.